Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Rahman na tumesimama katika aya ya 59. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Aya 60. Hal jazaa'u al-ihsan hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Taban katika aya ya 50, aya 46 na kuendelea mbele mpaka kufika katika aya ya 59, kuanzia kwamba wale wanaostahiki kupata pepo mbili hizi, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, wanapata pepo mbili, ndani yake mna matunda ya kila aina na mito yenye kwenda na matunda zaujan, pea mbili mbili, aina mbili mbili, na matandiko mazuri mazuri wanaopumzikia ndani yake. Halafu baadaye wakataja na mahurun ain, watakuwa wakistarehe nao katika maisha ya peponi huko ya milele. Hapa baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, eti yaweza kuwa malipo ya ihsan ya wema isipokuwa ihsan, urejeshewe na malipo ya ihsan kwa ihsan, wema kwa wema. Naam, tumesema kwamba ihsan ni daraja ya juu kabisa baada ya iman, ikafika stage ya ihsan ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwenyezi Mungu ametupa taklifa baada ya kutuumba na tukafikia umri wa kubeba majukumu, akatuelekeza akatupa hidaya ya namna gani vya kumwabudu na kufanya wema. Kila kitendo chetu tukifanya wema. Allah anatuambia kwamba mnafikiri kama mtafanya wema jaza yenu ni kupini, nitakufanyeni wema kama mtavyofanya nyie. Na hiyo ndio maana yake hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Indama sallaitum fa ahsantum, mlipokuja mkasali mkatekeleza vilivyo mkafanya kwa wema sala zenu. Wazakaitum fa ahsantum, na mkatoa mali zenu kwa wema kabisa, kwa njia yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na mkajifunza yote ambayo mnaotakiwa muyafanye, mkayafanya kwa njia ya uzuri kabisa, mkawatizama wazee wenu kwa njia ya wema kabisa, na mkawasilisha yale yanayotakiwa kuwasilisha katika jamaa zenu kwa kuwafanyia wema na majirani zenu, mkafanya njia iliyokuwa bora kabisa. Wajahadtum, na mkapigana jihadi katika ibada ya Mwenyezi Mungu, mkafanya njia anayopenda Mwenyezi Mungu. Fa ahsantum fi dhalika, mkafanya wema. Fa fi kulli shay, na katika kila jambo tuhsinuna fi a'malikum, mnafanya kwa njia wema kabisa katika amali zenu. Kwa hivyo al-ihsan ambayo ni daraja ya juu kabisa, manzilan aliyan, manzila, cheo cha juu kabisa ambacho kinastahiki jaza yake kutoka kwa Mola Hizo starehe ambazo alizowekea waumini waliofanya kila jambo kwa ihsan, hal jazau ihsan ila ihsan. Kwa hivyo yale yaliyotajwa katika aya zilizopita zote ni jaza yao watakayopata hawa wanaorithi jannatan, hizi pepo mbili, na almuhsinin watakuwa katika ala tabaqati aljanna, katika janna za juu, kwa sababu alihsan ala tabaqati aliman. Waumini wenye kufanya amali zao kwa ihsan, basi yuko juu kuliko daraja al-abrar wa daraja al-muttaqin. At-taqwa wal-birr, كل هذه درجات متفاوتة tofauti tofauti, lakini al-ihsan kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hadhula al-muhsinun walikuwa kilala kidogo na kileta istighfar. Wa fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum, na mali zao wakizigawa wakiwapa haki zao wenye kuomba na wale walionyimwa waliokuwa na hali ndogo, basi wakitoa, sio haki maalum, la haki. Mtu anahisi kwamba kila mali ninayotoa basi ni wajibu mimi kutoa kwa ajili ya kuwapa wale wanaostahiki. Kwa hivyo walikuwa wakipindukia mipaka katika kutoa kwake. Hii ndio daraja ya ihsan ambao wanastahiki kupata starehe zote hizi. Kwa hivyo hii hal jazau, yani ma jazau al-ihsan illa al-ihsan. Hal nafi wanasema, yani maana yake jazaa ya ihsan ya amali mnofanya lazima mpate ihsan ya thawabu mnastahiki. Hal jazaa at-tauhid ghairi aljanna? Watu wamefasiri maana mbalimbali maana aya hii. Jazaa ya mtu aliyempwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajua nini wajibu wake juu ya Mola wake, nini astahiki ghairi aljanna isipokuwa janna. Na wengine wakasema hal jazaa al-ihsan fi dunya ghairi al-ihsan fi al-akhirah, je, jazaa ya ule wema uliofanya wewe duniani nini zaidi kuliko ya ihsani utakayofanyiwa na Mola wako akhira? Aya hii imewafunulia hamu wafasiri kuelezea mambo chungu zima katika aya hii. Wengine akasema hal jazau man ahsana ilaykum fi dunya, je, jaza gani yule aliyekufanyeni wema duniani akakuonesheni njia kwa kukupa neema mbalimbali na neema kubwa ya hidayah, nini jaza yake? Illa an tuhsinu ilayhi bilibadati wal ikhlas. Neema aliyokupeni Mwenyezi Mungu mkaijua, nini wajibu wenu isipokuwa na nyinyi mfanye katika njia iliyokuwa bora kabisa, kwa njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwa na ikhlas, kwa usafi kabisa mbele ya Mola wako. Mwenyezi Mungu amekufanyia sana, amekupa yote haya, neema zote hizi, anastahiki kutoka kwako wewe umwabudu kwa ikhlas na kumwogopa na kwa khushu na kwa unyenyekevu. Hiyo ndio jaza yake. Na au Mwenyezi Mungu anasema kwa namna nyingine aliyofasiri, wengine anasema hal jazau man an'amtu ilayhi bimaarifati, je, jaza gani kwa yule mtu ambaye nilimneemesha akanijua mimi ni nani, wa tauhidi akanijua vipi namna vya kunipwekesha mimi, ila an uskinahu jannati, isipokuwa nimweke katika pepo yangu. Nimemneemesha kwa kumpa hidaya na kumfahamisha ni nani mimi, akajua mimi ni nani, akatekeleza yale yaliyompasa kutekeleza. Basi huyu mtu jaza yake hakuna isipokuwa nimtie peponi naye astarehe. Moja katika Zuhad, Abu Said al-Kharraz anasema hal jazau man inqata'a an nafsihi Je, jaza gani nimpe yule aliyewacha kila kitu cha dunia kwa ajili yangu mimi, illa taalluq birabbihi? Akampa jaza yake kwamba nini? Akataallaq na kunyenyekea na kujikurubisha sana kwa Mola wake na kufanya kila jambo kwa ajili ya Mola wake. Ataalluq birabb, yani haoni kitu ila Mola wake tu mbele yake. Kwa hivyo hii daraja kubwa kabisa ya taqwa na khushu' na ihsan, kwamba Mwenyezi Mungu akimkirimu mtu ambaye ameacha kila kitu cha dunia na starehe pembeni kwa ajili ya kunyenyekea kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu anampa ile imani ya kumjua Mola wake na kumfanya awe karibu sana na Mola wake, ikawa kila kitu anafanya kwa njia apendayo Mwenyezi Mungu. Anasema hal jazaa man inqata anil makhluqin, nini jazaa ya yule mtu akapuuza kila kitu cha binadamu, kila kitu cha viumbe alivyoviumba, hawa hanisaidii kitu mbele ya Mola, ila mtu huyu anastahili nini kupewa Mwenyezi Mungu? Al-uns bi rabbil alamin. Huyu mtu anastahiki al-uns bi rabbil alamin, anastahiki al-uns. Na al-uns bi maana nini? Kwamba ile alaka yake na Mola wake, al-uns, ile alaka yake na Mola wake, kujisogeza kwake, akainama na kusujudu usiku mwingi, akawa anamsemeza Mola wake na kuelezea shida zake na tabu zake na kumtukuza Mola wake, akaomba anachokitaka, akamdhukuru sana Mwenyezi Mungu. Huu ndio moyo uliokuwa msafi kabisa, uliomweka Mwenyezi Mungu mbele kabla kila kitu. Basi mtu huyu akawa na hamu ya kumwona Mola wake. Wama atyabu min dhalika, iko lipi bora zaidi kuliko hiyo mahabbatullah wal unsu bih, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kutafaragh kila kitu kwa ajili ya Mola wako, na kuwa na shauq na hamu ya kuonana na Mola wako, na ukahisi neema ya kumdhukuru Mola wako. Hii ndiyo kutengeneza suluk na tabia zako katika njia ya ihsan. Huyu Abdul Mamluk, huyu mja aliyomilikiwa, amejua nini cheo chake mbele ya Malikul Muluk, mbele ya mfalme wa falme, akatekeleza mja huyu kwa yale yanayomridhisha Mola wake. Hii ndio al-unsu birabbi, ndio kujifanya kuwa ni mnyenyekevu wa hali ya juu kabisa, ukafanya yale yanayotaka Mwenyezi Mungu. Al-unsu billah maqamun adhim, kujipendekeza na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na kuishi raha kabisa katika njia ya kumwabudu Mola wako ni katika maqamati al-ihsani ya hali ya juu. Na hii ndiyo inaelezea hadithi ya Mtume hii, antabudu Allah kaannaka tarah, kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hivyo kila unachokifanya Allah ananiona, kila unachokifanya Allah anaona. Kwa hivyo huyu mtu anapokuwa na Allah anajua kwamba ninachokifanya mimi nitalipwa jema. Kwa hivyo jazaa al-ihsan min al-bashar ila al-ihsan min Allah, kutokana na binadamu ata, kazi zake anazifanya, ibada zake, ategemee kwamba ihsan min Allah, atalipwa yale malipo mazuri. Binadamu kinyume na Allah, binadamu anaweza kufanya ihsan. Kwa hivyo maneno haya jazaa al-ihsan ila al-ihsan si kwa binadamu wote, kwa baadhi naam, wanajua nini wajibu wao kwa aliyemfanyia wema, lakini wengine jazaa al-ihsan anakurejeshea khairi shari badala ya ihsani yako. Hivi ndivyo walivyo binadamu. Kwa hivyo jazaa al-ihsan fi dunya wa ta'malu khair, Mwenyezi Mungu anaridhika na wewe, anakupa mbali kwa uadilifu, akakulipa kwa amali zako, biladl muqabil amali yako, wa bilfadl akajalia amali zako biashra amthaliha, kwa mara 10 au 700 au zaidi ya hapo. Hiyo ni fadhili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa fadhili zake anatupa. Hii ndio ihsani yenyewe. Bali na baada hayo, ma baada alfadl, akasema Ingieni peponi, khalidina fiha abada. Allahu akbar, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Anakwambieni ingieni mkae humo milele, khuludun bila maut, kukaa milele bila maut. Hum ibadu rahman, hum ibadu rahman, hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu aliosema ya ibadi, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hizi ndio rehma za Mwenyezi Mungu, kuwapa kuwafanyia ihsan waja wake. Ibadu rahman katika aya za Surati Furqan mwisho anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, wanapewa pepo za juu kabisa kwa subira yako, kwa subira yao. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha, wakae milele humo. Hasunat mustaqarra muqama, ni makazi mazuri kabisa huko. Hasunat kwa ihsan, hal jazau lihsan ila lihsan. Naam. Sheikh Al-Muti rahmatullah alayhi anasema Mwenyezi Mungu kama alivyokuonesha njia ya ihsan, anataka ujibu kwa njia ya ihsan, na yeye atakulipa kwa ihsan. Ya abdi hal jazau ihsanika ilayya, unafikiri nini mja wangu jazaa ya ihsani yako unaofanya juu yangu mimi, illa an uqabilaka biihsani minni ilaika, ili na mimi nikukabili wewe kwa ihsan kutoka kwangu nikupe wewe. Wa hal jazau lihsan minni ilaika, na unafikiri nini jazaa ya ihsani yangu kukupa wewe, illa an tuqabilani biihsanin minka ilayya, ili unikabili mimi na unilipe kwa kunifanyia ihsan kutoka kwako unilipe. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti baina ya ihsan min al-abd wa ihsan min Allah katika kipande hichi cha aya. Hal jazau lihsan illa lihsan. Naam, hal jazau lihsan, hal jazau lihsan illa lihsan. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha njia, na alafu njia ile ukaijua ukatekeleza ala akmali alwajhi, kwa njia iliyokuwa ya ukamilifu kabisa. Na kama wengine walivyotoa mfano wakasema, mfano wake mtu ametoka na mwanawe akaenda sokoni, akamkuta maskini, akamwelezea, tizama shida yake yule mtu, sisi tuna nyumba, tunakula, tunafanya kila kitu kwa starehe, na huyu mtu hana pahala pa kukaa, tizama hali yake, tizama namna gani anavyoomba. Akafahamu yule mtoto, akampa pesa kidogo, chukua hizi nenda kampe. Amfundisha practically akafanya mwenyewe. Yule mtoto analelewa kinjia ya kiihsan. Akenda pale akamnyoshea yule maskini zile pesa alizopewa babake. Anajifunza mtoto namna gani ya kufanya ihsan. Basi anapokuwa yule mtoto anakuwa mambo yake kama alivyoelekezwa na kufundishwa na mzee wake, anakuwa mambo yote anafanya ihsan. Walillahi almathalu a'la. Mwenyezi Mungu anatuelekeza, anatupa mali, haya tumieni kwa njia ya kheri, kawapeni watu wanaostahiki. Anatupa akili, anatupa nguvu, anatuonesha umuhimu wa sala, tunakwenda kusali na kufanya ibada zote hizi zote. Kama tunafanya amali zetu zote kwa namna apendavyo Mwenyezi Mungu, kwa ikhlas kabisa, kwa njia ya ihsan, basi uwe na uhakika kwamba hal jazau lihsan ila lihsan, hakuna jazaa ya wema unaofanya wewe binadamu ila ihsan kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akakulipa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyolipa. Na huo ndio utukufu wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa rehema zake na fadhila zake, na baada ya fadhila zake juu ya hayo yote hayo akatustarehesha tukae milele peponi. Allahumma ij'alna minhum inshallah. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.